Sahi? Je, umetoka tayari kwako unaenda kanisani ama bado? Najua sasa ni wakati wa watu sasa kuondoka ondoka.
Harakati za kwenda kanisani sahihi
Najua makanisa mengi huwa ibada yao inaanza saa 4.
za saa 4,
Sasa kama inaanza saa 4 pale sahi, wengine wako tayari kanisani kwa ile kuna ibada ya kwanza, na wengine wanapendelea saa 5 pale.
ibada ya kwanza ile
Unajua kivyangu mimi huwa siwezi enda kanisani
ukuwa umechelewa.
kuchelewa. Huwa naona aibu sana, hata machoni pa Mungu huwa naona aibu.
Naam,
Sasa wewe kama saa hii nitabidi ujitahidi mno sana. Hizi Jumapili ambazo tunaenda, ikifika mida ile ya saa 2 pale na nusu uwe tayari umefika kanisani pale, unaweza kuombea madhabahu, unaombea kanisa pale, unaombea wachungaji, unaombea kila kitu ukiwa pale kanisani. Lakini hizi tabia za kwamba unafika kanisani kuchelewa unazizungumziaje?
amen.
Lakini najua hilo ni swala bovu sana ambalo tunafaa tuwe tunalijadili mahali hapa.
Mahali hapa. Naam. Ni swala ambalo halimpendezi Mungu hata hivyo, kwa sababu kipindi cha maabudu ni kipindi ambacho unastahili wewe uko pale.
Naam. Ehe.
Naam, sasa kuna wengine wanaingia pale ikiwa imetimia mida ya saa 5. Sasa huwa ni jambo ambalo huwa halimpendezi Mungu, halipendezi hata machoni pa wachungaji, si kwa Mungu peke yake, hata machoni pa wachungaji, kwa sababu ndani ya kanisa kuna majukumu mengi ambayo yanastahili kufanywa na si wengine bali ni sisi washirika wa pale ndani ya kanisa.
Ehe.
Sasa kama wewe utaingia mida ya saa 4 pale saa 5, unatarajia nani ambaye atakuwa amepanga viti, amefagia lile kanisa, ametayarisha madhabahu, ameombea madhabahu? Ni nani mwenye atafanya kazi kama ile? Sasa ni jukumu letu kama sisi Wakristo, kama tuenda kanisani, turauke kanisani, time ile ikifika saa 2 huko kanisani unatayarisha kanisa, unaombea madhabahu. Unajua ukiingia kanisani mapema, basi pale Roho wa Mungu akishuka, kwa sababu Roho wa Mungu huwa yuko pale asubuhi na mapema sana.
Aha.
Huwa naamini sana kuingia kanisani nikapate kiti kimepangwa pale na kimesafishwa, alafu na keti pale, huwa naona aibu sana kama kijana.
Ehe. Ehe.
Naam, sasa mimi huwa napenda niingie pale asubuhi.
Hata kama ni Jumapili moja pale unajitahidi.
Unarauka, unajitahidi.
Naam, naam.
Naam,
Ehe. Sasa basi acha tunaambiwa kuwa upendo wa Yesu umetuzunguka. Tukifanya mambo kama haya kwa pamoja, vijana kwa pamoja, huwa tunaambiwa upendo, huo ni upendo wa Yesu.
ndio Yesu unazungu
Na upendo wa Yesu unatuzunguka na kwa njia gani?
kwa njia tofauti tofauti bwana.
Tofauti tofauti.
Kama vijana mahali popote pale unapoketi, upendo wa Mungu kama unafanya kazi za Mungu, basi upendo wa Mungu lazima utakuzunguka.
Ehe.